Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba nilichokiona kwenye kisiwa cha siri ambacho hutakiwi ukione. Diego ni kisiwa kilicho mbali katika bahari ya Hindi, ni peponi kwa mimea pamoja na ufukwe zenye mchanga mweupe kwenye maji ya bluu. Lakini kisiwa hicho sio kivutio cha watalii, ni kituo cha kambi ya siri kabisa ya kijeshi ya Uingereza pamoja na Marekani, kisiwa kilichogubikwa na uvumi wa siri kwa miongo kadhaa. Kisiwa hicho kipo katika himaya ya Uingereza na ni kitovu cha mzozo wa muda mrefu kati ya Uingereza pamoja na Malta, na mazungumzo yameongezeka katika wiki za hivi karibuni. DW ilipata fursa ya kufika katika kisiwa hicho mapema mwezi huu. Tulitaka kufuatilia kesi ya kihistoria iliyo mahakamani kuhusu matendo dhidi ya watalii wa Sri Lanka, watu wa kwanza kabisa kuomba hifadhi katika kisiwa hicho, na wamekwama huko kwa miaka mitatu. Mapigano magumu ya kisheria yanaendelea kuhusu hatima yao na hukumu itaamua hivi karibuni ikiwa wamezuiliwa kinyume cha sheria ama la. Diego ni kisiwa hicho kiko mbali ya maili takriban 1000 kilomita 1600 kutoka ardhini, ardhi iliyo karibu zaidi. Anasema kiko kwenye orodha ya visiwa vilivyo mbali zaidi ulimwenguni. Hakuna safari za ndege za kibiashara kufika huko na kufika kwa njia ya bahari si rahisi. Vibali hutolewa kwa boti za visiwa vya karibu tu kuruhusu kupita kwa usalama katika bahari ya Hindi. Ili kuingia katika kisiwa hicho unahitaji kibali kinachotolewa kwa watu walio na mahusiano na kituo cha kijeshi au mamlaka ya Uingereza ambayo inaendesha eneo hilo. Waandishi wa habari wamezuiliwa kwa muda mrefu sana kufika. Mawakili wa serikali ya Uingereza walileta changamoto ya kisheria kujaribu kuzuia BBC kuhudhuria kesi hiyo, na hata ruhusa ilipotolewa kufuata uamuzi wa mahakama ya juu kabisa katika eneo hilo, Marekani baadaye ilipinga ikisema kwamba haitatoa chakula, usafiri au malazi kwa wote ambao wanajaribu kufika katika kisiwa hicho kwa ajili ya kesi hiyo, ikiwa ni pamoja na hakimu pamoja na mawakili. Mazungumzo ya serikali hizo mbili yalionekana na BBC kwamba yanaeleza kuwa nchi zote mbili zina wasiwasi juu ya kukubali vyombo vya habari kwenda katika kisiwa hicho cha Diego. Hatimaye ruhusa ilipotolewa kwa mimi kukaa kwa siku 5 kwenye kisiwa hicho, ilikuja na vizuri vikawa hadi juu ya mienendo yangu kisiwani na hata kupiga marufuku kuripoti vikwazo ambavyo viliwekwa. Wafanyakazi wa kampuni ya ulinzi ya G4S walisafirishwa hadi katika eneo hilo ili kutoa ulinzi kwa timu ya BBC pamoja na mawakili ambao walikwenda kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo. Lakini licha ya vikwazo bado niliweza kutazama maeneo na maelezo ambayo yote yalisaidia kuchora picha ya moja kwa moja katika maeneo yenye vikwazo zaidi duniani. Diego ni mojawapo ya kisiwa au visiwa 60 ambavyo vinaunda visiwa vya Chagos au eneo la bahari ya Hindi la Uingereza. Koloni la mwisho kabisa ambalo lilianzishwa na Uingereza kwa kuitenganisha Mauritius mwaka 1965 kiko nusu kati ya Afrika Mashariki na Indonesia. Kambi ya kijeshi ya Uingereza na Marekani imekuwa hapo tangu mwanzoni mwa mwaka wa 70. Makubaliano yaliyotiwa saini mwaka 66 yalikodisha Marekani kisiwa hicho kwa miaka 50 na uwezekano wa kuongezwa kwa miaka 20 zaidi. Mkataba unatarajiwa kuisha mwaka wa 2036. Katika kisiwa chenyewe ninaona magari ya polisi wa Uingereza, dola ya Marekani ndiyo sarafu ambayo inakubalika na soketi za umeme ni za Marekani. Ingawa eneo ambalo linasimamiwa kutoka London, wafanyakazi wengi pamoja na rasilimali zao ziko chini ya udhibiti wa Marekani. Kaimu kamishna wa BOT anasema kuwa haiwezekani kwake kuilazimisha mamlaka ya Marekani kuruhusu tufike sehemu yoyote ya kituo cha kijeshi kilichojengwa na Marekani chini ya masharti pamoja na makubaliano ya Uingereza pamoja na Marekani, licha ya kuwa eneo ni la Uingereza.
Katika miaka hivi karibuni eneo hilo limekuwa likigharimu Uingereza mamilioni ya paundi, pamoja na sehemu kubwa ya gharama hizo ni kutokana na wahamiaji hao. Hali ya anga katika kisiwa hicho ni tulivu. Wanajeshi na wakandarasi wanaendesha baskeli, watu wengine wanacheza tenisi na kufurahia upepo kwenye jua la alasiri. Wakati wote maafisa wa jeshi wa Marekani pamoja na Uingereza wanafuatilia kwa karibu kabisa mienendo ya wageni ambao wanafika katika kisiwa hicho. Kisiwa hiki kina uzuri wa asili wa kushangaza, kutoka katika mimea yenye majani hadi fukwe nyeupe safi. Wanajeshi wanaonya juu ya hatari ya papa katika maji ambayo yanazunguka kisiwa hicho. Uingereza ilipochukua udhibiti wa kisiwa hicho Diego kutoka katika mkoloni wa zamani Uingereza Malta, iliwaondoa wakazi wake zaidi ya watu takriban 1000 ili kutoa nafasi kwa kituo cha kijeshi. Watu waliokuwa wakitumwa waliletwa katika visiwa hivyo kutoka katika nchi ya Madagascar na Msumbiji kufanya kazi kwenye mashamba ya minazi chini ya utawala wa Ufaransa pamoja na Uingereza. Katika karne ambazo zilifuata, waliibuka na lugha yao wenyewe, muziki pamoja na tamaduni zao. Katika habari picha, kama unavyomuona picha hiyo ni kumbukumbu ya mwaka 1960, mwenyeji katika kisiwa hicho akifanya kazi ya kufua nazi. Kwa Uingereza, kisiwa hicho kinatoa nafasi ya kudumisha uhusiano wa karibu kabisa wa kijeshi pamoja na Marekani, lakini pia anasema ni kulikuwa na motisha ya kifedha. Marekani ilikubali punguzo la dola takriban milioni 14 katika ununuzi wa Uingereza wa makombora yake ya nyuklia ya Poland kama ni sehemu ya makubaliano ya siri kuhusu visiwa hivyo. Mwaka 67 kufukuzwa kwa wakazi wote kutoka katika kisiwa hicho kulianza na mbwa, paka walikusanywa na kuuawa. Wakazi waliingizwa kwenye meli za mizigo na kupelekwa katika maeneo ya Mauritius. Uingereza ilitoa uraia kwa baadhi ya jamii hiyo ya Wachagos mwaka wa 2002 na wengi wao walikwenda kuishi nchini Uingereza. Mauritius ambayo ilipata uhuru kutoka kwa Uingereza mwaka 68 inashikilia kuwa visiwa hivyo ni vyake, na mahakama ya juu kabisa zaidi ya Umoja wa Mataifa imeamua kwamba utawala wa Uingereza katika eneo hilo ni kinyume cha sheria na ni lazima kikomeshwe. Ilisema visiwa hivyo vinapaswa kukabidhiwa kwa Mauritius ili kukamilisha kuondoka kwa ukoloni wa Uingereza. Matthew Saville, mkurugenzi wa sayansi ya kijeshi katika taasisi ya ulinzi ya Uingereza, anasema Diego ni eneo muhimu sana kwa sababu ya nafasi yake katika bahari ya Hindi pamoja na vifaa vilivyo navyo, bandari, hifadhi pamoja na uwanja wa ndege. Kisiwa hicho pia ni eneo muhimu kwa eneo la ufuatiliaji na uchunguzi. Meli ambazo zinafanya kazi Diego Arcus inajaza mafuta kwa ndege za kivita za Marekani aina ya B2 zilizokuwa zimesafirishwa kutoka Marekani kufanya mashambulizi ya kwanza kabisa ya anga dhidi ya Afghanistan baada ya mashambulizi ya tarehe 9. Anasema kwamba na wakati wa vita dhidi ya ugaidi, ndege pia zilitumwa moja kwa moja kutoka katika kisiwa hicho kwenda Afghanistan pamoja na Iraki. Kambi hiyo pia ni mojawapo ya idadi ndogo sana ya maeneo duniani kupakia tena nyambizi zenye silaha kama makombora ya Tomahawk, pamoja na Marekani imeweka kiasi kikubwa kabisa cha silaha kwa ajili ya dharura. Wakati nikiwa kisiwani humo natakiwa kuvaa pasi nyekundu, anakwambia ya mgeni, na ninafuatiliwa kwa karibu kila wakati. Malazi yangu yanalindwa masaa 24 kwa siku, na wanaume walio nje huandika wakati ninapoondoka na kurudi, kila mara kwa kusindikizwa. Katikati ya mwaka wa 80, mwandishi wa habari wa Uingereza Simon Winters alifanya mashua yake imepata matatizo katika eneo la kisiwa hicho. Alikaa kwenye ghuba hiyo kwa takriban siku mbili na aliweza kukanyaga ufuo kwa muda mfupi kabla ya kusindikizwa na kuambiwa nenda zako na usirudi tena. Zaidi ya miongo miwili baadaye, mwandishi wa habari katika gazeti la Times alitumia dakika 90 au zaidi kwenye kisiwa hicho wakati ndege ya rais wa Marekani iliposimama hapo kujaza mafuta. Uvumi umeenea Kwa muda mrefu kuhusu matumizi ya Diego, ikiwa ni pamoja na kwamba imekuwa ikitumika kama ni eneo la CIA, kituo ambacho kinatumiwa kuwaweka na kuwahoji washukiwa wa ugaidi. Serikali ya Uingereza imethibitisha mwaka 2008 kwamba ndege za awali zilizowabeba washukiwa wa ugaidi zilitua katika kisiwa hicho mwaka wa 2002. Kisha mmoja alihamishwa Guantanamo na mwingine akarudishwa katika nchi yake. Hakuna zaidi, alisema mkurugenzi huyo wa zamani wa CIA. Miaka kadhaa baadaye, Lawrence Wines, mkuu wa wafanyakazi wa waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Marekani Colin Powell, aliwaambia waandishi wa habari kwamba vyanzo vya kijasusi vilimwambia Diego Carna ilitumiwa kama ni sehemu ambapo watu waliwekwa kwa muda na kuhojiwa mara kwa mara. Anasema kwamba sikuruhusiwa kwenda na eneo lolote nyeti la kijeshi la Diego. Baada ya kuondoka katika kisiwa hicho, nilipokea barua pepe ikinishukuru kwa kukaa kwangu na kuniomba maoni, na kabla ya kuondoka pasipoti yangu iligongwa muhuri na nembo katika eneo hilo.